Pamoja na jitihada kubwa zinazofanyika na serikali, jamii ya viziwi bado inakabiliwa na changamoto kubwa ndani ya jamii kwa upande wa afya, elimu, ajira, ushirikishwaji ndani ya vyombo vya maamuzi, sekta za afya. Viziwi wengi tunakosa huduma nzuri za kimatibabu zisizo nzuri kwa kutokana na kikwazo cha mawasiliano. Kwa upande wa madaktari, manesi, bado tunapata changamoto ya mawasiliano na ni kikwazo kikubwa. Haki ya elimu, viziwi bado kwenye taasisi ya elimu viziwi wanakutana na changamoto. Lugha ya alama, walimu hawawezi kutumia lugha ya alama. Hata ukiwafundisha watoto inakuwa ngumu. Na hili tatizo limeanza zamani tokea chekechea, shule za msingi na sekondari kwa jumla. Idara ya elimu bado ina changamoto.
Napenda kutoa pongezi na kuitambua na kuomba ama kutambua idara ya uhamiaji ambayo tumeshuhudia kuwa na afisa maalum anaweza kufanya mawasiliano na watu wenye ulemavu. Hivyo ni kuombe Mheshimiwa mgeni rasmi uweze kuzihimiza taasisi nyingine nazo ziweze kuwa na watu ambao wataweza kuzifahamu lugha za alama ambazo wataweza kuwasiliana na jamii hii ya watu wenye uziwi ili kuweza kurahisisha mawasiliano na kuweza kutimiza haki yao ya msingi ya kupata mawasiliano na jamii hii.
Tunao pia watu wenye ulemavu huu ambao ni viziwi na wao wana changamoto zao, na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana umefika hapa, naamini changamoto utakazozisikia kutoka kwa viongozi wa viziwi taifa ni hizo hizo ziko hapa Mbeya na nyingine pengine zimeongezeka, na kwa kuwa uko hapa utazisikia hizo zote, na tunaomba utakapozichukua ukatazame maeneo gani ya kisera yanayotakiwa kubadilishwa ili sisi kama kundi maalum kwenye hili eneo la watu wenye ulemavu basi tutazamwe na ule aina ya ulemavu tulionao na changamoto tulizonazo.
Ya maadhimisho ya wiki ya viziwi duniani kuwakumbusha viongozi wote katika taasisi za umma kuhakikisha kwamba wanakuwa na afisa ambaye anauelewa wa lugha za alama ili kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa wote. Lengo la wiki ya viziwi duniani ni kuhamasisha jamii katika nchi husika kutambua haki na fursa sawa kwa watu viziwi na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuondoa changamoto na vikwazo vinavyowakabili watu wenye uziwi. Kwa hiyo kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya viziwi duniani kwa mwaka 2023 inasema dunia ambayo popote walipo viziwi wanaweza kutumia lugha ya alama. Na maadhimisho katika nchi yetu ambayo tumeyafanya katika mkoa wa Mbeya yanalenga katika kuhimiza jamii na kujengea uelewa katika kutoa huduma na mahitaji ya viziwi bila ubaguzi, kufuatilia utekelezaji wa mikataba na makubaliano mbalimbali na matamko ambayo yanatolewa kuhusiana na watu wenye ulemavu ikiwa ni pamoja na viziwi, kuwezesha viziwi kukutana na kujadiliana changamoto zao, mafanikio, lakini pia na kuangalia malengo ya kuendelea kuweka ustawi wao. Lakini pia wanapata fursa za kusikiliza matamko ya serikali juu ya huduma na haki za viziwi kwa lengo la kutathmini utekelezaji wake.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini?
Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1,000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.